Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro ACP Alex Mkama ameongoza maofisa wakaguzi na askari katika zoezi la upandaji miti katika kambi za polisi pamoja na makazi ya jirani Februari 10 mwaka huu. ACP Mkama amesema kwa mkoa wa Morogoro jumla ya miti 500 imepandwa na zoezi hilo linafanyika Tanzania nzima kufuatiwa maelekezo ya mkuu wa jeshi la polisi IGP Camillus Wambura pamoja na serikali, hivyo hawana budi kuyatekeleza kwa ukubwa wake. Aidha, ACP Mkama ameongeza kwa kusema zoezi la kupanda miti kwa askari wa mkoa wa Morogoro litaendelea wiki nzima katika maeneo mbalimbali, ikiwa ni kuadhimisha siku ya mwanamke duniani ambayo kilele chake ni tarehe 8 mwezi Machi mwaka huu.
Ndugu wanahabari, leo imekuwa ni siku muhimu. Sisi polisi mkoa wa Morogoro tulipanga hii kwa ajili ya kutekeleza maelekezo ya serikali kuhusu utunzaji wa mazingira upande wa upandaji miti. Kwa hiyo mimi pamoja na askari wangu leo kama mnavyotuona tumekusanyana kwa ajili ya kulifanya hili zoezi la kupanda miti, na tumekusudia kupanda miti 500 kwa siku ya leo, lakini itakuwa ni endelevu kwa wiki nzima hii. Kama unakumbuka pia tuna wiki ambayo tunakwenda kwenye maadhimisho siku ya wanawake tarehe 8 mwezi wa 3. Kwa hiyo wiki yote tumeifanya hivyo kwamba tutaadhimisha pia kwa kufanya upandaji wa miti. Lakini rasmi leo tumetekeleza maelekezo ya mkuu wa jeshi, lakini pia maelekezo ya serikali kuhusu utunzaji wa mazingira, upandaji wa miti. Kwa hiyo niwaombe tu askari pamoja na wananchi wengine ambao tumepanda miti kwenye maeneo yao tuweze kuitunza kusudi ile lengo la kutunza mazingira na kuepukana na nchi yetu kugeuka kuwa jangwa liweze kutimia, kwamba kila mmoja aweze kutunza mti wake. Kipindi hiki cha mvua angalau maji yapo, lakini baadaye kipindi cha kiangazi jua linakatika, basi kila mmoja atakuwa na jukumu la kuhakikisha kwamba mti wake unapata maji, unamwagiliwa na unalindwa dhidi ya wanyama waharibifu.
Kwa jina naitwa Anna John Manumbu, mkaguzi msaidizi wa polisi, niko mkoani Morogoro. Leo tumeshiriki zoezi la upandaji miti. Zoezi hili limeenda vizuri kwa sababu tumefanikisha kupanda hiyo miti, lakini miti inatuletea faida nyingi ikiwa ni pamoja na kupata hewa safi, kivuli na kadhalika. Miti hii tumeahidi kuitunza na tutailinda, tutaimwagilia ili ikue.
Zoezi hili limeshirikisha wachezaji wa mpira wa miguu wa timu ya Mbeya City inayoshiriki ligi ya Championship ambao wanafanya mazoezi yake kwenye uwanja wa polisi uliopo kwenye kambi ya polisi Morogoro. Pius Joseph, mchezaji wa Mbeya City, amesema ni mara ya kwanza wanaalikwa na jeshi la polisi kushiriki zoezi la kijamii. Kwao imekuwa faraja na imewapa nguvu ya kwenda kupambana na kupata ushindi kwenye mchezo wao unaofuatia.
Jina naitwa Pius Joseph, ni mchezaji wa Mbeya City. Tupo hapa Morogoro kwa kujiandaa na mchezo wetu wa kesho Jumapili ambao utafanyika Mabatini. Tumepata fursa ya kualikwa na jeshi la polisi hapa kwa ajili ya upandaji wa miti, zoezi la upandaji wa miti. Kwa wametupatia uwanja wa mazoezi kwa kujiandaa, na sisi tumeweza kushiriki vyema katika upandaji wa miti. Na tunafanya hivi kwa sababu ya kuandaa mazingira, maana umuhimu wa miti nadhani kila mtu anaufahamu. Na sisi kama timu ya Mbeya City tuko hapa kwa kusapoti kitu ambacho kinafanywa na jeshi letu. Kwa hiyo tunawashauri watu wote ambao mpo kwenye mazingira mazuri tuweze kupanda miti kwa ajili ya kusapoti mazingira kwa kuandaa hali ya hewa. Nadhani umuhimu wa miti kila mtu anaufahamu. Kwa hiyo tunasapoti hiki kitu na tunashukuru jeshi la polisi kwa kutupatia nafasi hii, kwa sababu tumekuwa moja ya timu ambayo imeandika historia kuweza kushiriki zoezi hili muhimu kabisa katika nchi yetu.
Rajabu Jafari wa Kunguge TV.